Okay.
Babes.
Mm?
Haukufika kwa level ya babes.
Azizizi ka pumpkin tumefika.
Oh. Ama kuimita malenge.
You guys, usiite na Kiswahili, you guy. Ukiita na Kiswahili sio unaharibu. Ati anakaa ni mjinga, you guy. Ka pumpkin, you guy.
Yeah.
Kama lenge.
Mm.
Okay. So
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na mental health ya raia sio ya kawaida. You guy.
You guy. You guy, niko fiti kabisa.
Unaendeleaje je?
Valentino ilikuwa poa. Sijui kama nyinyi mlicelebrate, unajua nyinyi mko na mabibi, you guy.
Oh. Unajua, as married dudes, you guy, we just
Yeah. Every day is a Valentine.
mi lakini at least again nilibuy lunch.
Hukubuy maua?
Ian jo alikuwa hapa amekauka je.
Oh. Ah.
You know, just here.
Mm.
Yeah, ananiambia tu the only thing he left at home is a good scent. Na iko inanukia hiyo siku je.
Eh.
Oh, really?
Yeah, iko inanukia je, ilichapa wife hapo kamwambia just think about me as I
Eh.
I left nili leave
live.
Ay,
sent, eh?
Yeah.
ay, ay, ay,
Okay.
Instead of scents, eh?
ay.
Yeah.
Mm.
Yeah.
But at least jioni niliwakilisha.
Yeah.
Yeah.
Oh, birthday suit, eh?
Yeah, man.
Yeah, okay.
Ay, ay, ay.
Ila ilikuwa like it doesn't get more romantic than this.
Yeah. What's more precious than me?
Yeah.
Ay, ay,
Yeah.
Yeah.
ay. Mm.
So, you guy, kwani ulifanya nini hiyo siku?
Mm. Ah, you guy, niliuma nje kiasi. Kuna msupa nilikuwa natupia lugha, you guy. Nilikuwa nimekazana, you guy. Katika ma DM, you guy, I like your eyebrows, unajua hizo, you guy.
Akizitengeneza?
Zile za kiraya, oh, umenyoa vizuri. You guy. Okay.
Hii ni wapi amenyoa tena hii?
Si ni eyebrows, you guy.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause mimi
Si saa
Okay.
najuaga.
hii siku ya Valentine, kitambo kiasi.
Oh, okay.
Kitu kama last year December na mama January zikianza.
Unajua ukibonga about kunyoa na ni dem, ina raise eyebrows.
Yeah, yeah, yes. Man, I was like, he's seen the honey pot.
Is it?
Zii, you guys, naongelelea process ya kukatiana, you guy.
Okay.
Unajua process ya kukatia, you guy, lazima
Yeah.
Yeah.
dem hata akinini tu, akipaka tu mafuta. Mwambie, "Hey, your skin has changed, baby. What are you eating?" Kama unataka una
Oh, okay.
Okay.
Yeah, we are learning.
We are learning.
Yeah, your skin has changed, babe.
Hey, you guy, you guy alinitoka.
What are you eating? You got olive oil and aloe vera. Okay. Yeah. Alikutoka?
Alinitoka hapo area za Madise. Sasa nikapata message siku ya Valentine, you guy.
Yeah.
Valentine Eve tarehe 13 usiku. Ati, "Are you getting me flowers for Valentine?" Nikashindwa huu naye ni aje. Ashanipatia stress, ashanitoka tena nataka maua, you guy. Ni blue tick, nime delete messages immediately, you guy.
Yeah. Hautaki pepo za Okay.
You guy, niliona tu haina haja nijibu. Nikachorea tu.
Okay.
Inaitwaje ile ni kidonda?
Kidonda gani?
Ile ni kutoa.
Oh, kutoa ngozi kidogo.
Ah, yeah.
Alijaribu kutoa ngozi kidonda.
Alijaribu kutoa raya zingine zisha mtoka hazijabuy maua sana, nikumbuka, you guy.
Yeah.
Ananikumbuka, ananiambia nimbaie maua. Ah, nikaona
Oh, ukamtolea zile za shilingi ni maua. Nini maua. Okay. So, but sasa kabla tuendelee, because I think tuna need kubonga juu ya VALENTINES.
Yeah.
So acha tuseme jo, hii segment iko sponsored na Anonymous from Kisii. Anonymous from Kisii alisema iko nini get busy. That's why we gotta work it like Missy. Iko nini.
Iko nini.
Ekanene.
So yeah, tukifikiria juu ya VALENTINES, of course, as a young man, I was known to be a person who burns the photos.
Yeah.
Nilikuwa nachoma picha, you guy.
So uh-huh.
Ungefikiria kwani moto iko kwa gallery hapo, yani nini nafanyika? Moto inachoma kabisa picha. So nakumbuka juu kuna nishaambiaga kuna ka preacher's daughter nilikuwa natry kukapatia the nolenga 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 nolenga. Alafu akawa anakubali.
Akadinda.
So you guys, saa zingine nikasema maybe because nikababi, the only thing left in my pursuit of this vajeje is to just go to the streets and get her some flowers.
Yeah.
You guy, nilinunua flowers. Alafu nikajiuliza huyu msichana anafanyaga kazi wapi? Nakumbuka jo alikuwa anafanya kazi jo BAT jo. Alafu nikasema sasa, huyu sasa hii, this is the only way to get her, to get into her pants is some nice flowers, some roses.
Ni banquet.
Yes, nilikuwa zile za yeah, vile musemaga tu.
Nilikuwa naita banquet kwanza.
Yeah, Ian, Ni
I want a banquet.
Eh. Eh.
zile za before I deflower you, receive these flowers.
Mm. Mhm.
You guys, it's a bouquet of flowers, you get.
Eh.
Yeah, banquet. You guys,
Eh, unajua nasikia
Tulikuwa na
inachoma je.
banquet nashindwa banquet ni.
It's a bouquet.
I know it's easy. But first time kuona the word bouquet. Vile inaspell huko uliitaje?
You guys, tulisema bouquet. Tulisema bouquet.
Eh.
Si banquet.
Yeah.
You guys, where is the N from?
Eh. Eh.
Hakuna gani?
Ni banquet.
Yeah, ila imeanza kubonga zile za
Eh, kila mtu ashachoma na hiyo jina. Eh, eh.
yeah, unajua vile wasapere ni uchoma kuongeza N pali haiko na kutoa place.
Eh. Eh. Mm.
Joroge ka N kamepotea.
Mm. Mm. Mansi.
Alafu ile like mnaongezaga N place haiko, ila
Mm. Mm.
Okay.
imeongeza N place haiko.
Mm.
So yeah, so nilitumaga flowers zikaenda mpaka ma side za British American Tobacco, you guy.
Mm.
That's how I did it. You guy never got there by JJ.
Oh, na
Yeah.
Oh.
BAT stands for?
See, British American Tobacco.
Mm.
Na huku mtombako.
Mm.
Guy, this is, I cannot take this anymore. Yeah, you guy.
Lakini eventually hakuingia box.
Hakuingia box, hakuinipatia.
Kwa hivyo maua hazifanyagi kazi.
You guy, the closest niliwaipata na huyo dem.
Mm.
Kuna siku tao
Alikusmoke, eh?
Mm.
tulikuwa pale, ilikuwa wapi jo? Ilikuwa Goethe Institute, you guy.
Okay.
Hiyo ilikuwa after, because unajua you guy used to be a whore, you guy.
Yeah.
Mimi sinaga ile aibu ya kusema kuwa nilikuwa malaya.
Mm.
So you guy, hiyo siku nilikuwa na kale kadem, naona kale kadem kamsapere, nilikuwa naambia jo kaezi pika.
Mm. Mm. Mm.
Kalikuwa kasupu kushinda huyu, lakini alikuwa kaezi pika. But unajua demo ujadinya unakuwa umemweka kwa pedestal fulani, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So nakumbuka hiyo siku kalikam kakatupikia, muki akateta vile chakula ijaiva, alafu nikakapeleka home. Kwa sasa nilikuwa na hope huyu anaweza get, tulienda naye kwa ndai vizuri jo. The only thing nilipata ni kiss.
Mm. Mm.
Alafu akaniambia have to go.
Mm.
Akatoka tu akafanya chick chick, gari yake ilikuwa jo karibu na anga, akaingia kwa gari yake akajipea shughuli.
Mm.
You guy, nikabaki na hapo jo nolenga. Unajua vile nolenga wagame inashtuka hivi.
Mm. Mm.
Ina.
You guy, nili drive tu cause nilikuwa naishi Ngara. Drive kama nimestedi, nikafika tu kwa hao jo, nikakanyonga tu. Nikalala jo. But nakumbuka sasa hii, but haikuwa Valentine's Day.
Mm.
Sasa Valentine's sasa moja ndo nilimtumiaga tu ka flowers hivyo.
Mm.
Nilimtumia tu flowers.
Oh.
Yeah, vile ira imenichomea. Yeah, so
Mm.
Okay.
that's my, this is my confession ya Asha jo.
Mm.
So now let me usher in Mr.
Mm.
Ian.
Mm.
You guy being ushered in, you guy.
Yeah.
Kwa hii romantic life, you guy. And of course it was straight after high school. Na huku unajua ati you need to spend, you guy.
Mm.
Yeah.
The most nilikuwa nimeunganisha, I think hata ni bro alikuwa amenidunga punch 500. Sasa
Mm.
Shillings.
nikafanya mistake nikalipa fare jo chwani.
Mm. Mm. Mm.
So ilikuwa ni niko na robe mbili kwa mfuko na kachwani.
Mm.
You guy, tunafaa kwenda West.
Yeah.
West walikuwa na this Valentine's night.
Mm.
Ni 209, 209. Ukiangalia ilikuwa saa 2.
Yeah, okay.
So tumekaa hapo, tuko na raha yangu inaitwa Chief. Nimemdungia hapo hivyo stage ya Moi Avenue.
Mm.
Dem afiki jo 2 hours.
Yeah.
Akamna beshte yake. Kuharibu mahesabu, you guy.
Mm.
Hiyo ndio kitu mtu atakagi kuona. When
Mm.
Yeah.
you are a true oboho, you get.
Mm.
Hautakagi kuona best yake. Alafu cause rapture tayari unakuwa usha sweat.
You
Eh, jo.
Unanuka anaongeza jasho juu ya jasho.
guy.
Eh.
Rwabe ni yangu, rwabe ni yangu, chwani ni yangu ya kwenda home.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Eh.
Yeye amekamna. Alafu najua ira yangu ilikuwa inaishi Ngara.
Eh.
Ilikuwa na sojo. Kuja na kuru.
Yeah.
You guy, tukapanda mati, you guy.
Ay.
Alikuwa nafikiria we are cabbing.
Yeah.
But I don't cab like that.
Mm.
Those that you get cabbing back in the days, kabla Uber
Yeah.
Eh.
and Bolt was different.
Yeah, Joe.
Ilikuwa expire, ilikuwa expire.
I was yeah.
You get ilikuwa like place ka Ngara tutao na mbwa so nane.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, you
Ilikuwa bei zingine za ajabu.
yeah, Joe.
Yeah, it was not, it was different.
Yeah, ni kama kanitolea like ati mabeshto wangu washa nini, washa cab na washaenda.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe mi kuna vitu zingine zilikuwa zinanicab, you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So tukafika pale Pevu. I think your time ilikuwa imechangewa jina ikakuwa The Zone. So that was the pavement.
Yeah, okay.
No, no, yeah, ilikuwa ishachangewa ikakuwa The Zone. But ilikuwa Pevu, the famous Pevu.
Yeah.
Ke tuko pale nini, of course mabouncer vile aliona madem wakapave way.
Mm.
You guy, nilishikwa mashati, you guy.
Mm. Mm.
Oh.
Sija interact na bouncer.
Mm.
You guy alinisukuma, you guy.
Mm.
Hadi kwa hiyo pavement wanasemanga you.
Yeah. Ilikuwa zile hujafika umri.
I was thrown off the pavement.
Yeah, huko umefika umri.
Ai.
You guys, kwa nimefika.
Eh?
'Cause hizo clubs nakuwaga zile ni 25 and above, si ndio?
Sina ID.
Yeah, 25 and above, yeah.
Yeah. Alafu unajua kufika hapo kata yetu ilikuwa wapi ID? Nimesahau. Yeah, so sikuwa na ndevu, sikuwa na nini. You guys was broke. Kaambia sasa wewe ngojea hapa, ngojea hapa nje. Si mademo alikuwa nini? Niliona tu wakiwave tu kwa giza.
Walikuacha tu.
Niliona tu akifanya hivi. Coming. Yeah, coming.
So ukangoja mukaenda home.
Sasa nikagonja na morio wangu hapa.
Ulingoja?
Yeah, nilingoja.
Mm.
You guy.
Ani you guy lazima ungoje jo.
I waited. I waited. I waited. So akuja kupumua hewa kukiget so hot huko ndani.
Okay.
Alikuwa anakama ananipata na mabouncer, ananihug, ananielezea huko ndani vile kuko. Alafu ananihug za mwisho.
Anarudi ndani.
Anarudi ndani.
You can being young in love, you guy.
You guy jo, in
Yeah.
So nikaamba
love jo.
See?
kuna place. Uboys wangu akachoka akaniambia ni aje. Juu yeye alikuwa na ID by the way, but aliona wacha tudunge hema naye wapi?
Yeah, that's true.
Yeah, tulidunga tu hema naye hapo nje. Tukasema acha tuende tubuy kabia moja moja. Tuko na ile jill. Kaenda ni club katika. Ko tu just across the road.
Yeah. Some like a dingy place, I remember it, you guy.
Yeah, dingy place you guy. Huko nilipata dudes bila ID zimeshona you guy.
Mko hapo.
Zinazitoka you guy.
Taking one drink.
Men's conference you guy.
Twende tukawake.
Yeah. Yeah.
You guy, nakumbuka nilienda home, mat za home zilikuwa zimeisha.
Ay, ay, ay.
So ile bidi nimechukua za route ingine. I passed through a motherfucking forest.
Yeah. You guy for love.
Guy, jo.
Eh?
Things we do for love.
Ah,
Jo.
Yeah, jo.
mapenzi ni hivyo you guy.
Lakini vile tumesema this is my confession. Yeah, unajua watu wajue jo tuli.
Yeah. Juu nilikuwa na kamkoda, alinivutia the following day akaniambia nimtumie zile picha tulipigwa naye hapo nje.
Okay. Okay. Isa jo, have you healed?
Guy. Yeah, you guy, I've healed you guy.
You guy, vile nimesema leo tu ni siku ya confessions. I think Usher aliperform at the Super Bowl. So let's usher in the next one, you guy.
Yeah, man.
What have you done for VALENTINES that was out of character, you guy?
The DON.
Oh, pia mi nishajikaza.
Tunasema out of character. Yeah.
Out of character you guy. Hii time ilikuwa ile time nilikuwa nimetoka Githare kidogo.
Yeah.
Nimekomboa keja Huruma ya mabati.
Yeah. Matope tu mabati.
From matope to mabati you guy.
Yeah.
Na feel fiti sana you guy.
Yeah.
Nilipatana na kadem kanaitwa Eunice jo you guy. Kalikuwa area ya Huruma.
Yeah, ukajiambia you can't write Eunice without nice.
Nice.
Eh? Eh? Yeah, okay.
You guy nikakimbizana nako. Nikakimbiza, alafu nilikuwa nakakatia time mbaya juu ilikuwa January February time ya vale. You guys kakaingia box jo.
Yeah, yeah.
So jadem akiingia box love ikiwa kameshika vale lazima ucheze kaa wewe.
Yeah, yeah, you have to.
You guy, lakini nilikuwa nimechapa, nilikuwa nimesota design nyingine haina wengi. Nakumbuka nilikuwa nalipa rent kitu kama I think 1500 ama 16. So nilikuwa na thao mbili nishalipa rent nikabaki na so nne. Jua ni Valentine jo.
Yeah.
Alafu juu rent nilikuwa nimeidelay, unajua Valentine kwa tarehe 14. Nilikuwa nimeidelay mpaka kitu kama tarehe 10. Hiyo raia kaniambia kijana.
I know those delaying tactics.
Kijana.
Ndio kaamua kama mbaya. Let me just pay.
Kijana utahama. Nikamwambia mzee, huwezi ngoja mpaka Valentine.
So inaonyesha ira ulikuwa unalipa Valentine 'cause kuna hope hiyo siku utakuja kumuondoa kwa hiyo nyumba.
Si ndio kumuondoa kwa hiyo keja you guy.
Hautaki padlock. Okay, okay.
Nishaenda nikambaia maua fulani. Kuna tumaua fulani twa plastic you guy. Waga raya za ghetto zinamezea nika plastic fulani, kana kachupa fulani. Alafu zile vitu waga kwa radio. Ile kitu ya white imesiagwa to balls tumemwagwa ndani you guy.
Okay, okay.
Tunakaa vizuri. And then kama maua kingine ka plastic kamekwa hapo ndani. And then kuna ka nini ka message kamekwa hapo. Ka message kakuprint hapo.
Yeah, so wewe mwenyewe ndio umeandika message ama message imeandikwa tayari?
Message ziko mingi. So unachagua ile yenye unadai.
So yeah.
Ile inaambatana na ile na Eunice.
Ile inapelekana na Eunice.
Yeah, yeah. Alafu yeah. Hiyo time unajua yeah, si Eunice ni Eunice. Unani nice.
You nice me.
Yeah, you nice me.
You nice me mbaya.
Yeah.
You guys nishachagua message.
So
Ameandikwa hapo, our love will never wither. You guys. You guys nikaweka kwa juala.
yeah. That was so good.
Ironical.
Yeah. Because maua is a plastic, you know?
Yes, ni za plastic, you guy.
And our love will never win.
And plastic never withers.
Yeah.
Okay.
So nikajua enye hii message ni ya ukweli because hii maua itakuja kudai, itakuwa tu hivyo forever.
Okay. Yeah.
You guy unajali ikatajo.
Ulimpelekea? Alikuwa na wako wapi kwani?
Nilimpelekea. Zi, hakuna kuwork. Tuko na yeye. Si yako Huruma, mimi naishi zi.
Githare. Oh, Huruma. Oh.
Anaishi Huruma, mimi naishi Huruma. Nilimpelekea hii gari ngoa jo. Kumbe kuna dude ingine ilikuwa imempatia maua, rose flower.
Real.
That wither.
Okay.
Flowers that wither. Eh? Okay.
You guy, nilibaki na kama maua by the way. Nilikuwa tu nako kwa keja, kalikuwa tu kando ya TV hapo.
Can I remind? What heartbreak will do?
Alafu dem mwingine ashakuja you guy. Tukakosana juu ya kama maua. Jo kalikuwa kaswara.
Yeah.
Ati unapewa maua, your love will never wither. Nikamwambia mimi ndo nilibuy.
For you.
Asha.
Tunamwambia this is for you. Yeah? Ungemtolea hizo hizo.
You guys, Joe.
You guy hakutaka kujua jo. Hakutaka kujua jo.
Alafu mwingine unajua ulikuwa unafaa kumtolea, mlikuwa nyinyi wote mlikuwa mnaishi H-Town, Huruma.
H-Town you guy, Huruma.
Ulikuwa unafaa kumtolea, huna hata huruma. Huna hata huruma.
You guy, hiyo siku ndio Rael ilimbaia maua. Kumbe hii Rael ilikuwa inamdai, Ilikuwa inangoja vale. Zile Rael ngoja vale.
Yeah.
You guy, Rael spend. Nilibai maua na ikabai nguo ya red.
Oh.
Jo, nilitokwa jo you guy. Alafu hiyo time singeweza hata nguo you guy.
Yeah. Guy is a man. It's called the price.
Nakumbuka hiyo maua you guy nilibuy 70. Juu ilikuwa inauzwa so. Nika bargain.
30 bob. 30 bob katani. Hizo siku ni yeah, I was yeah, because ile siku soda ni 15 bob.
Za njugu you guy.
So yake na yako. Yeah, rapcha. Umetumia 30 bob kwa zile za Ian za mapenzi ya dhati. Oh, you get okay.
Hiyo raya baka nakumbuka hiyo raya ilikuwa inauza maua. Nika ilikuwa imeona future. Ilianza sasa una bargain sasa kitu kama hii ya mapenzi. Kama hauna mia mapenzi utawezana, nikamwambia ndaweza. Nikamwambia nipe na 70 nielewe mahali niko.
Mahali ya huko.
Jo mahali niko jo. Hiyo raya ilikuwa inanidis.
Ama pia ina make sense, right? Ama inaweza kuwa vile Ian amesema. 30 bob inabaki, ashu ya njugu yake, ashu ya njugu yako, alafu 10 bob ni trust condom. Yeah.
Hiyo time kondiko zilikuwa kinde.
Siku hizi kwani pesa ngapi?
Kondiko zimepanda bei you guy.
Yeah.
Mia na you guy.
Trust condom.
You guy, kondiko zimepanda kupanda.
Trust pia.
Yeah.
Trust condom.
Oh damn. Okay.
Trust iko poa.
Yeah.
Trust ndio brand yenye inaongoza you guy.
Yeah.
Imepanda kupanda.
Hey, guy is a jo. Sisi najua tujui bei ya condom hiki.
You guy, unajua
Hatujui you guy.
Sisi tunaingia kafukafu kwa hii dunia.
nyinyi mlioa kita.
Tiga mimi naingia tu vile Yesu alia.
Vile Yesu aliamua.
Yeah. Take. Yeah, zile za Ian. Naingia tu huko na uchi wa mnyama. Ige, uko out here.
Hawa na rubber stamp.
Yeah. Hii na yeah, hizo ina.
You guy, unajua hizi karatasi za condom kitambo zilikuwa zinawekwa tu straight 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 ni ka box.
Yeah. Yeah.
Raya ziliteta ikawekwa ni kama iko na place ya kurarua keraya. Si ati imeraruka, but iko tu na place yenye kanararuka teke.
Yeah. Oh, okay.
You guy, raya zilianza kuteta.
Yeah. Oh.
Yeah, zinasema hiyo karatasi ni ngumu sana bana. By the time nararua kitu ishashuka, imeshapoa. Watu waliteta kwa hiyo kampu.
You guy jo. Hapa nacheki like nini hizi combo pack.
Yeah.
You guy for 65, 515.
Yo, lakini yo lakini si hizo my Durex.
Condom ni bei kali.
No.
Trust iko donga.
Zi ni Trust. Trust ni expect.
Trust you guys iko expensive. Kwani yeah, trust ni ile utoa zile za wakoha. Zile si afadhali mtupatie ukimwi. Like itakuwa cause itakuwaje kondiko itakuwaje expire you guys.
But unajua Trust iko na brand kadhaa you guy. You see kuna ile Trust Origi and then ziko ma extra.
Gana kwa vile kwa tunajidanganya. Anga hizo siku jo ukiwa young. Ian.
You guy kuna pack of 24s.
Yeah, hiyo ni ngapi?
1258.
Oh, a pack of 24 ni 1200 and
Tuseme that 1260.
Oh, so kani moja ni kaa 50 bob. Damn. That's expensive, man.
Ika ni chwani jo.
Kamepanda. Si nimekwambia wewe uliacha ikiwa 10 bob.
Yeah.
You guys siku hizi
Yeah, bana sisi.
Yuka tulikuwa unachukua kwa choo.
kukula. Wewe siku hizi kuondoana ni bei kali.
Zile shua.
Sino nashindwa jo.
Kuondoana ni bei kali sana you guy.
Hiyo ikipasuka si unaanza tu kulia. Wacha zile za kitambo ilikuwa ikipasuka, at least unaelewa juu ni 3 bob.
Eh. Ni three bob. Ni tatu.
Sasa hizi ikipasuka ni fiji. Dema anashindwa kwa nini imepasuka umeuodho.
Eh. Oh, fidgeting.
Umeuodho kueleka afadhali tu. Hiyo 50 ilikuwa inatosha lunch.
Siku hizi zimekuwa na hiyo ni ile as in, ile tu cheap kabisa.
Oh, yeah.
Juu Trust iko na brand karibu tatu ama nne. Na Trust Extra.
'Cause nakumbukaga hizo jo tukiwa toi vile uko unajidanganya, yani ukiwa a young man. Sema jo wacha niende nitafute ile ilikuwa inaitwa nini, nitafute ile iko ripped started.
Started. They started you guys.
Hizo vitu ni upuzi, hakuna kitu jo. Kazi ile unafanya pale ndio inamata.
Studded.
Hiyo inaweza kuwa started na bado unachoma jo.
You guy nakumbuka first time kubuy started.
Yeah.
Yeah, nilifika chemist you guy. Ilikuwa imeshona.
Yeah. Oh, okay.
Eh.
No, they started.
Kabla nitoe matamshi. Ilikuwa nimezuma dawa zingine. I almost bought malaria queen you guy.
Yeah, najuaga hizo. Yeah, hakunaga kitu waga hard kubaika kondiko.
Karibu ninunue.
Usha notice dudes kujudge.
Eh.
Dudes kujudge ni kama ile hiyo uchumi, hii uchumi ya Ruto bado unafanya ngono eh. Uko like kwani watoto wanazaliwa?
Lakini siku hizi you guys, siku hizi unazibuy online.
Mhm.
Unajua online unazusha. Mko na brand gani hapo?
Oh, okay.
Mm.
Wacha ujinga bana, I want a delivery nini nyinyi?
Magnum.
Yeah, okay. Siku hizi nalitoka kwa mlango.
Inaitwanga ni Magnum.
You guy ni kwa mlango. You guy naye anaenda super.
Oh.
You guy ni delivery.
Oh, 'cause kitambo ilikuwaga serious.
Unapiga hiyo namba ya hiyo kampu.
Uko unaenda pale kwa super unachukua, unaziwekelea. First unaanza nazo. Tata, alafu unachukua bread unawekelea. Unawekelea bread. Je, hiyo shit. Eh?
Ama unge ugali.
Alafu una keep eye contact na kashia peke yake.
Eh.
Hauangalii any other people. Na hutaki anything, una make sure do ni right.
Eh, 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 eh.
'Cause like imagine umechukua vitu za tao na bill 1100.
Eh.
Itabidi uko pale utarudisha shuke.
Alafu unajuaga wanachoma. Wanakuuliza utarudisha gani? Utarudisha gani?
So anakuza
No, hapa kuna condom, kuna sukari, kuna tissue.
Eh, eh.
Nasema
You guys itakuwa walk of shame ukirudisha kondiko jo.
Ndio ulikuwa umeendea jo.
Ama kwanza inakuwa ile madharau, unapata kashia ameichukua ameiweka kando jo. So utarudisha gani? You guys, anambia tu,
Ika narudisha mkate yuga.
mimi narudisha sukari. Mimi narudisha sukari. Namwambia tu she is my sugar. Nachukua sukari.
Au narudisha mkate, naenda kudishi vitu zingine.
Yeah, naenda kukula vitu zingine jo.
Yeah, yeah, jo.
You guy, ai, si ni hivyo you guy. Si hata ile time mara ya pili kubuy Sydney Nafel.
Yeah.
Silibidi nikaoda you guy sasa kejani.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Niliona hii sasa si kitu ya kuendea tao tena.
Mm.
Hii ni kitu sasa ya kuoda.
Oh, uliota sildenafil ilitoka keja? Okay, yeah.
Ile tunaona ya nduthi.
Okay. Yeah.
Oh.
Ile nilikwambia hiyo raya nilikuwa nilipigia ile ilikataa kuwork sasa.
Mm.
Hiyo raya nikapigia hiyo raya ikaanza kusema, mwere amelia kage. Unajua sasa tunaongea na hiyo raya.
Nakisape, okay.
Anamwambia ni mezi ya pili. Nikang'oa.
Oh, ike kwa nini uliogopa je? Meza ya pili alafu leo ni za choma.
Niliogopa jo. Unajua nilikuwa naumwa na kichwa. Niliona sasa ni kama inaweza lenga ikuje. Na lenga ikuame sasa kabisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa kuna kitu inaweza kuwa serious ka you guy. But I joke kanasi nikafan ka iko nini kaka. Raja hujaiachaga history ya sildenafil. Wacha tuvute tu hii damu. Sinasikia ati useti nini eh?
Catheter.
Ai, ai, eh?
Usiniambie ni ile story za
Zizi, I think auseti, nishaisikia kitu kama useti sindano kwa deki alafu sasa unavuta hiyo damu nje jo.
Sindano.
I don't know how ufanya, but I think it's something close to that you guy. Usicheze na unaweza choma jo. Tunaambia sasa jo, leo jo weekend update kuna vile Rapcha bado ana recover. He's going through some hard times, you guy.
Miss Makagari.
Yeah.
Ai, lakini siku hizi at least wanafanya delivery.
You guy Josie.
Hizi kampuni zote za delivery wana deliver makondiko na hakuna kitu inakuwa delivered kaa kondiko you guys.
Yeah.
Mm.
Raya zina order kuorder.
Oh, wacha watu wafanye mapenzi bana.
Zina order kuorder.
Make
I don't know kama ni mimi nilikuwaga na hizi matension.
Yeah.
Sana sana ukiwa na those your first days Around nyese.
Yeah. Yeah.
And then unatry kupull condom. Sijui kama ulikuwa mnavaa na tension.
Yeah, uko navaga anaweza change mind.
Juu dem anaweza change mind.
Yeah.
Eh?
As a change mind alafu si.
Alafu hakuna kitu hard joke nini ku unwrap ka hiyo stuff. Juu sana sana nilikuwa nashangaa. Last time
Unadi kujua ka that ka sweet spot you guy.
like kakurip.
Unakuwa I think unakuwa katikati. Usitry kwenda hapa kwa edge. Kwa edge ni pale katikati ndio unakaa yeah. Unakania afu nakavaa haraka juu kuliko wacha tuanze hii mambo hivyo. Hiyo time ndo mademu wengi ufikiriaga ati hatupendi foreplay. Hiyo time hautaki foreplay because unaweza change mind jo during foreplay.
Yeah, change mind. Kwanza kama ni mara yake ya kwanza.
Yeah.
Hey, you got you.
Na change mind kwa foreplay jo you guy. Alafu yeah, inaweza kuwa ni story ingine. Alafu mnafeel nini juu ya kunini saizi? I think saizi kudate ni harder than kitambo cause mnotice vile raya jo zimekuwa zikichoma jo. Unapata jo online mse kama nani jo mse ilikuwa ni I think niliona hizo ma sijui nani gifts his girlfriend 150,000.
Watu walikuwa wanapeana do.
Alafu ilikuwa ni KRG gifts his girlfriend 2 million shillings.
2 million shillings. Kuna mwenye sijui amemsurprise na ndai.
Okay.
G-Wagon unapeanaje nini?
You guys like what's happening? You guys?
Valentine's Day. As in rapture unaharibiwa nini?
Sasa na jara zinapeana jiwago, wacha zipeane you guy. Si tunapeana na lenga.
Mzigo wa dhambi.
Si tunapeana mzigo wa dhambi you guy.
Yeah.
Wewe peana jiwago ndio.
Yeah.
Unajua zile za kupeana gari ndio raia zinaharibia watu kaa sisi.
Yeah.
Huwezi kaa na dem kama hajakuuliza, wengine wanabaiana magari, sio unajua unanyamaza tu juu unashindwa sasa wewe una uchumi ya Ruto na kununulia mtu gari.
Yeah. Alafu unajua nimenotice nini?
But
Nakumbuka ile time America walikuwa wanatafutaga nini? Weapons of mass destruction. Wasikia Iraq does not have WMDs. But hii raia imesema for you baby. I
I'll wipe you up.
have MWD. You guys can't write WMD without MWD. You guys. Yeah, mzigo wa dhambi mpatie.
Mzigo wa dhambi, you guy.
Raya zinapatiana. Unajua mimi hushindagwa na hizi raya za kupatiana do.
Yeah.
Unapata mtu amepatia dem ati 100,000 siku ya Valentine's, sijui siku ya birthday. Ay, you guy, just umpatie tu do ile siku mmekutana. Kama ni do anataka kumpe.
Yeah, nashinda kwa hizo.
Vile mmekutana amekubali vako yako, mpe tu do hiyo time. Wacha kungoja ile time yenye raya kaa sisi jo tunabembelezana kaa tuna ka kitu.
Yeah.
And then sasa ndio zinatokea online ati sijui nani amepatia na do.
Wanaharibu stock market jo ya nini?
Wanaharibu stock market you guy.
Stock market ya nyese inaharibiwa jo. Hiyo saizi kukudate ni hard.
Ni hard jo, ni hard jo.
Because hiyo like niko na dem alafu napenda Instagram. Yuko pale ba Georgina, ilikuwa ni Georgina Jenga offered a car by Tom ila Vincent Mboya jo. Ile raha jo ina offer madem ndaye ucheki jo.
Niliona imeofa mpaka dem mwingine ndai, si mademu wawili ama ni dem mmoja. And then huo dem anaitwa Georgina jo akalenga. Akasema hataki dinga. Georgina tena ni aibu. Utoe kitu kama dinga and then dem aseme hataki.
But hii raya ni dude of knowledge. Ukiona kuzilisema inataka kumpatia ndaye, but jo M-Pesa iko imetumia do ngapi jo? 3K.
3K.
You get ndaye na 3K. Like, unajua at least rusha kadhate, ukirusha kadhate nasema hiyo ilikuwa
Ai,
Yeah.
M-Pesa, ukashtua kadhate. You get 3K. Yeah.
Trike ni do kidogo, hata tuseme tu dem anakam kutembelea. Kabisha kula ka kuota.
Alafu uko nini Canada jo, tafuta dem iko Canada, acha mambo mingi. Na kwa nataka dem Kenya, kwa nataka dem Kenya wacha kuje majuu mkatie huko.
Oh, hiyo iko majuu.
But ukiwa huko unakatia dem iko huko na plan kukama hapa ni desperation level ingine ile.
'Cause hata hizo raya ziko majuu jo zinaharibu soko time.
Yeah.
These special occasions. Unapata si hao ndio walikuwa wanatumiwa nani? Anaitwaje? Hii dude ilikuwa ina dance.
Gani hiyo?
Kuna dude ilikuwa na nini? Ilikuwa ina surprise madem.
Oh, huyu msee kwanaitwaga nani? Moya.
Oh, Moya.
Moya, you guy.
Moya pia kwa majuu kweli?
Azi yuko Kenya jo.
No, sikumcheki nini, ni kama amerita kiasi.
Oh, yako mtaa.
Lakini hizi move za Moya you guy, cause tulienda kudance majuzi, mi nafikiri za dance tu ka Moya you guy.
Z.
Singesema ufunzo
Ah.
Yeah.
hizo move you guy.
Oh, hautambui hizo moves zake ni noma hizo.
Ile za Moya you guy. Yeah, ile Moya pia mi naweza.
Ah.
Wewe kuna kitu yote alikuwa unadu ile unaona huwezi.
Sasa unajua ni vile tu anajitambua kaa dancer. Unajua Rai anajitambua kaa dancer.
Yeah. He identifies as a dancer, you guy.
Ana identify hiyo design.
Yeah. Siku you can identify as anything, you guy.
Eh.
Any shit.
Cause ubaya, like I support his hustle, lakini you guy dance moves.
Yeah.
Oh, you guy pale.
Kuna watu wa deadly kudance, kuna watu wa deadly sana kama ule beshte alikuwa beshte ya hizi raya wakiwa time ya Wind Unit, anaitagwaje siku hizi ni musician Ezra.
Ezra. Oh, Ezra.
Kama Ezra anajua kudance.
Yeah.
Hiyo ni raya anajua kudance.
Ezra na hii dude ingine ya matata Freddy, yeah.
Tunameza hiyo raya ilikuwa na crew inaitwa FBI.
Yeah.
Ni raya anajua kudance kabisa. Huyo naye anameza.
You guy, but hizi kudance inadependigi tu na inspiration, you guy, 'cause unajua nasemaga ile nini, missionary position ni kutwerk. You guy, nikiwa missionary, you guy, mu twerk tu, you guy. Yeah?
Nilikuwa naona hata vile unasonga nyuma.
You guy, muka twerk jo.
Eh? Eh. Eh.
Kana kuwaga tu pale jo, ni karasa peke yake kana move, the rest of the body is in position.
Eh, jo.
Well, check that nini.
Jota move zako si we ni wa nini upright, wewe ulikuwa tu unanyemelea yani.
Eh. Eh. Eh.
Yeah, but this dude,
Ni kama just ready to pounce, you guy.
Eh.
you guy, dude iko na chapa ile kafing.
Ready to pounce.
You guy, John, nilikuwa napiga kiuno ingine, unajua mimi nilikuwa fan wa Awilo Longomba.
Yeah. Oh.
Ule alikuwa na dread nusu, you guy.
Yeah.
Na alikuwa anazikwenda because Awilo Longomba ndiye alikuwa musician wa generation yangu. Unajua kina Pepe Kalle alikuwa generation ya mother. Awilo Longomba ndiye alikuwa nikiwa boy. You guy alikuwa na mademu alikuwa anazungusha kiuno.
Yeah.
Wa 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 wa.
Na mnafikiria mseka Lovi atumiagi Awilo ka nini testimony? I came from a family of evil forces. Tena naikajua
Eh.
Ah, yeah, lazima nini.
oh, Awilo.
Longomba.
Oh, oi, walami jua naona tu
Kas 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 kas. Yeah,
unakumbuka hiyo ngoma jo?
Yeah.
Iraejo ime wiggle that waist jo. Yeah, jo, 'cause nani aliokoka huko?
Olovi alikuwa ganko yake ama alikuwa budake huo mzee?
Lovi aliokoka.
Nyankole yake.
Alikuwa mko yake.
Oh.
Alafu so mnafilaje juu ya kucheat during these times za Instagram and online? Siku hizi kucheat ni harder, si ndio?
Kucheat ni hard.
'Cause Valentine Day ata insist, just post me. You get your time na unatokwa na nitangwa ni kile chebamba.
Kijasho chembamba.
Jasho nyembamba.
Yeah.
Jasho niko na arifu yangu alitoka social media kabisa.
Juu story.
Ndio story. Kabisa kabisa. Ako tu na account tu zile za kuchungulia tu, ile iko na like 2 followers nani ka cartoon fulani na si jina yake na haiko connected naye because ya hiyo alikuwa na madem, you guy.
Naweza kuchungulia. Yeah.
Na siku hizi dem usipompost, you guy, anakusare jo.
Yeah.
Juu kuna dudes of Nare wenye wako ready kupost on the first date.
Yeah, najuaga hizo dudes.
Jo kosa hizo dudes.
Na wanapatianga media coverage.
Dudes zinaharibu. Kuna dudes zinaharibu stock market jo.
You guys inaenda mpaka live.
Yeah.
My love for you.
You guy, dude inaenda live ikiwa na dem na ni first date. My followers, as you can see, nimekuwa single for long, you guys. Sasa kama kuna dudes kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Juu hata nilicheki hata hiyo time ya VALENTINES. Ni zile unafungua tu mtandao. Raya zimeanikana huko nje, you guy. Eh? Reaction. Alafu sijui how she reacted, sijui nini.
Yeah.
But then niliona ni kama watu walijituma more kwa hii VALENTINES kuliko hizo zingine.
Yeah, kulikuwa naye, but I think ni juu saizi tuna live in this inaitwa global village.
Yeah.
So you have to express your love. Alafu unajua pia ni time poa ya kujua ka dem yako na kucheza jo. You guy unamwambia, I have a surprise for you. Where are you taking me today? You guy anaamka jo anapata umempost online. Yuko like, our love will never wither. Zile za hii raya. Our love will never wither.
Will never wither, you guys.
Yeah. Bwana jo, amekuandikia like, why did you do that? But the best umekuwa ukifanya ni kumpatia MWD, you guy.
Yeah.
Ah.
Nilikuwa na a special delivery from it's an Iko Nini fan mwenye alinipatia, ni aje, enda u nini, enda u deliver hii keki. I'm sure that atawatch.
Yeah.
But siku hizi ni vile ni kubaya, you guy. Aliniambia ukishapika unitumie picha mimi
Yeah.
unitumie picha wa kwanza kabla umpati. Alafu ukifika hapo ucheki ingine, usiniambie ju.
Mm. Oh.
So hii picha yako nayo, what I came to think ni
Mm. Mm. Mm.
atatry kuona, unajua saa dem lazima, alafu unajua hizo vitu zingine za coded message, unajua Rai imemwandika na nickname hapo, so you have to figure out.
Mm. Yeah. Mm. Who has sent this?
Yes, tuseme rap tunahitaji mpoa wako pet name.
Mm.
Bado hatujafika hapo kwa kuitana majina.
Mm. Lakini kani ushaitaga dem ile time uko
Si ni babe tu.
Babe,
in love.
Si ni ka babe.
si ndio?
Ka pumpkin.
Haukufanya na babes.
Umpelekee.
Mm?
Haukufika kwa level ya babes.
Azizizi, ka pumpkin tumefika.
Oh. Ama kuimita malenge.
You guys, usiite na Kiswahili you guy. Ukiita na Kiswahili sio unaharibu. Ati anakaa ni kama mjinga you guy. Ka pumpkin you guy.
Yeah.
Kama lenge.
Mm.
Okay. So tuseme.
Zile za Rapture na watu ni poetry. Kwangu wewe ndio malenge.
Eh.
Yeah.
Juu yako wengine lazima ni walenge. Yeah, you get
So tuseme kuna raya ingine inamtwanga serious.
Mm. Mm. Mm.
Alafu inamzindikisha akiwa hapo kwa back left kwa G-Wagon.
Mm.
Just call me ka pumpkin.
Mm.
Yeah.
I like that word. So hii raya imemsurprise na kibuke na sijui nini, kibigi whatever.
Yeah.
Alafu inaandika from pumpkin.
Mm.
Alafu pia unatuma nini yako inaitwaje?
Mm. Mm.
Umeudia outdo.
Yeah.
Mm.
Pia una match jo, but you don't come close.
Mm.
Alafu saa dem akutumia, oh thanks baby, zimefika.
Mm.
Anakutumia the wrong things you got.
Mm.
Yeah.
Mm.
But I think kaka hiyo dem anafaa tu kujua.
Eish.
Hapa ndio
Eh.
Like the rich.
blood pressure inashika watu kwa maofisi.
Eh.
But hapo dem anafaa kuwa anaambia the two different dudes, anaambia different cakes.
Eh.
Like, oh, I love me some whatever, whatever, white forest.
Mm.
Alafu, oh yeah, I love me some black forest. So ikikuja najua hii black ni hira, hii white, because a rich dude will get ile kitu dem anataka specifically.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua sisi wengine tunasemanga let me surprise you.
Yeah.
Mm.
Because depending on pale mfuko yako inachezea, you just have to surprise her.
Mm. Mm.
Na anakuwa surprised serious.
But a rich dude atakuwa surprised.
Mm.
Aletoa keki ingine anashindwa jo hizi ni gani jo.
Eh.
Yeah. But tukitoka hapo acha tuende kwa story ingine pia ili happen. Hii ni story niliona kwa gazeti la Taifa Leo, eh? Ilikuwa polisi watafuta aliyewasilisha bunduki kanisani akidai ameokoka. Pasta wa kanisa hilo alisema silaha hiyo iliwasilishwa na mwanaume aliyedai kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. You guy. Ushai notice jo, ndio uchange your life, you have to turn gay jo. You have to chukua Yesu kama Bwana.
Mm. Mm.
Yeah.
You guy ushaishinda kwa hiyo.
You have to identify us.
Yeah.
Yesu ni nyandue.
Ndiko.
Eh, eh, eh.
Kuna ngoma. Hiyo ni ngoma.
Yeah, mpaka kuna Yesu.
Ni nyanduo umesikia?
Yeah. Si Yesu ni Bwana, you guy. Na Bwana hufanya nini?
Eh, you guy, lakini hii raha je
Bwana unyandua.
Ila
ilifikiriaje jo?
Yeah.
fikiriaje.
Unajua eh?
I think imefika hiyo level. Tulikuwa na anaitwa nani jo, Tuku Kantu wa vijana barubaru, alikuwa anasema vile Wakenya si utafuta kitu kibaya, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So Israeli notice ikienda pale inasema Yesu nimekupokea, hamtaelewa.
Mm. Mm.
Lakini Yesu nimekupokea kwa rasa, mtasikiza.
Mm.
Basi iko Yesu ni nyandue, mko like hey, hey.
Mm.
Mna watch mko this is atrocious. Hawezi blame hiyo raya.
Cause hata yeye hata ukitoa context ujue ke context gani.
Mm. Mm. Hakuna cha context, hakuna cha context.
Kunyanduana.
Kunyanduana.
Nyandusa, nyandu, nyandu, nyandusa.
Eh, eh. Kunyandua kwa Kiswahili sanifu kweli ama ni sheng?
Kuna
Ni sheng jo.
Eh, kama ni sheng hakuna context.
Ni nyandue.
Mm. Kama ni sheng hakuna context. Eh.
Kuzata.
Ama tuseme tu haikuwa gospel.
Mm. Eh.
Ilikuwa ni bwana wenyewe, haikuwa hata mnyandue, si ndio?
Mm.
Kusaa pia unaweza pata jo, the devil is down there, you guy kitenda. Mimi ndio unyandua watu. I nyandua your life.
Akasema shetani, shetani ingia, ingia.
Yeah. Shetani yuko hii.
Eh, bwana, shetani anataka kunyandua ila.
Yeah. Yeah.
Ai, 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 ai.
Yeah, shetani nakuwa shetani tunyanduane.
Eh.
You guy umeachia shetani.
Ai, eh.
Akishamaliza naambia, can I?
Eh, eh.
It's my turn now. Nashindwa ni gani hizi.
Ai, ai, ai.
So wacha to go back to ira iliokoka.
Ah. Mm, mm.
Ian, ukisikia raha imekuja kanisani iko imeokoka, should we forgive this dude ama call the police?
Yeah. Kama ni criminal whatever. Unajua kuna zile dhambi ukitubu you guy.
Mm.
Like unajua sijakuwa
Mm.
nikiona my back end ya tithes.
Mm.
Yeah, yeah.
Sijakuwa nikiattend sijui nini. Sasa hiyo raya ziko lenting period ilianza Feb to ni Feb up to ile time nini itafika
Mm. Mm.
Yeah.
Easter. So you're not supposed to have meat ama nini.
Yeah, okay.
Supposed to live low key. Unaona? So maybe kama umejikosoa unasema yeye ni aje. Hata si makosa yenye unaweza taja alafu ni yako ya binafsi. Lakini si uende pale useme wewe ndio sijui uli break in wapi.
Mm.
Alafu Hiyo keja una describe.
Mm.
Hiyo raya bado ime kneel down pale, alafu una describe ile uliingia kwake.
Mm.
Hiyo anataka maombi different, you guy, ya restoration.
Eh?
Raiko
Eh.
You guy, naomba amani.
traumatized.
Juu amani imenitoka, silali, you guy.
Yeah. So nisangoja hiyo.
Alafu hapo kwa at next.
Eh, eh, eh.
You guy, unajua hiyo nyumba imetoka kutajwa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Mi ndio niliingia hapo.
Eh.
Ingia na give.
Ah.
Zijo.
Yeah.
Hapana, hiyo inafaa kuwa scrutinized.
Ah, yeah. Mm. Mm.
Baadaye.
Mm.
You've been leaking some names.
Alafu vile ulikuwa unasema juu saizi this is not the time to break into people's houses.
Mm.
Yeah.
But najua raha ikiwa uchi. Hey, guy, siku hizi kuna joto.
Mm. Mm.
Yeah, kuna joto.
You guy hata kulala na ngodha inakuwaga hard.
Ni hard, ni
Yeah.
Mi kuna time ulalaga hivi tu
hard.
Mm.
unashinda hii boxer.
Mm.
Hii joto imetoka wapi we?
Mm.
You guy nakavua jo sasa nalala uchi wa mnyama jo.
Mm. Alafu unajua waizi wakiingia ukiwa uchi wa mnyama, you guy kwanza una protect backside jo.
Yeah, najuaga.
Uko TV iko pale. TV iko pale ile. You guy umelala chali jo asione haga.
Yeah.
Unajua anaweza ona haga mmoja aseme, "Ai, hatutaki TV." Unafikiria tunaweza kuja hapa sababu ya TV?
Nataka hizi.
Yaani tunakutaka, eh?
So kulala uchi inakuwaga na dangers zake you guy.
Yeah.
Mm.
But hizi confessions za church zinakuwaga zingine za ovyo sana, but nafeel ya crime haifai kuwa.
Mm.
Ile mi nafikiria jo inafaa kuwa ni ile ya like you used to live scandalous.
Mm.
Yeah. You guys jo nimeenda place respectable ka Sitam.
Yeah.
Eh.
Jo Sitam inakuwaga very respectable church.
Yeah.
Wasitam, lakini kuna kuwaga na ushuhuda kweli?
Ati nakwambia kunaga, lakini mi naweza sema like
Eh.
Zinakuanga ni kingoso, you guy.
niko pale tu.
Ni kingoso.
Hakuna zile za kuchoma kabisa, zile za slums.
Zi ati bwana shuka sasa.
Eh.
Unataka kuona uso wako?
Eh.
Hapana.
This nakwambia sasa mimi naweza enda pale niko like, pastor,
Guys.
Eh.
we need to start something different. The confession.
Mm.
Someone just comes here and confesses.
Mm.
Let's try a trial program. Ile time hakuna watu kaa nyinyi. Niko very respectable. I used to live badly. I was promiscuous. Unacheki? Ile siku congregation imejaa.
Mm.
Nilikuwa na domba watu hapa hivi. Nilikuwa naishi kama shetani.
Iko na wanyandua.
Nikiona suruali nasema suruali shoka. Suruali na shoka. Zile zangu za wasichana walisahau suruali wingi kutoka kwa you guys nazitoa
Ni saizi.
kujani muone ushuhuda. You guys.
Eh,
Hizo confessions za church waga za ovyo, but
Umekujali na tungona hivi.
mm. Mm. Ah, okay, wagaza ovyo.
you can't utafikiria I'm just from a Calif concert, you guys, in the year 2002.
Mm. Mm. Mm.
Hey, unashindwa mamanzi wa Nairobi has been re-released. Yeah, mimi nafikiria inafaa kuwa hivyo jo.
Ah, yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Una open up shop, eh?
Mm.
Yeah, you just confess about something that you are not supposed to go to jail.
Yeah.
But raiya zinakujaga pale na za ovyo, eh?
Mm.
So Mr. Rapture, unaonaje hii story ya confession?
Ah, mi naona pia inafaa kuisha. Inafaa kuisha because kitu ya kwanza kabisa you guy, mapasta ni masnitch. Eh.
Yeah, oh, okay.
Ukienda tu hapo na kitu kama pistol. Unajua unakuja hapo na pistol, mimi nimepatia na maisha yangu kwa Mungu, nakuwa bia nilikuwa nafanya namna hii, mimi nakuwa bia nimehangaisha Korogocho. You guy ukienda kesho yake unasikia tu mlango kaka. Itane tunatoa nitakuongea naye kidogo. Ulikuwa katika misa ukasema mfanya roba ngapi? You guy uko si nimeokoka, si nimesamehewa dhambi. Unajua unafikiria ni karao amekusamehea, kumbe ni pastor amekusamehea.
Hapo unajua serikali haikufungagi juu ya dhambi.
Eh? Eh.
Unajua hivyo? Serikali kufunga juu ya sheria, kuvunja sheria.
Eh.
Yeah.
So yenyewe dhambi zimekuwa forgiven, lakini kuvunja sheria.
Eh.
Lakini kama si sheria, hizo
Eh.
Yeah.
dhambi haziambatani na sheria.
Eh.
Yeah. So,
Yeah.
Mm. So inakwanga mapasi waga wanapeana raya sana.
Oh, okay.
Eh, mapasi hupeana raya.
So Kenya unasema kuna ile pastor client privilege.
Mm. Hakunaga privilege you guys. Kuna raya baka zinakujaga hapo vile tu umesema stories za madem, anaanza kufungua roho vile amelala na mawaifu wa watu. Ah, unaona bibi ya ule jamaa ako pale. Ah, bubu ulisema bibi ya huyo. Na hiyo
Ikesi inarukia tu raya. Hautavunja familia yako.
Kwa hapo inauliza bibi, huyu jamaa anasema ukweli ama nini? Eh, because raia waga zinafungua roho, as in raia waga zinafungua roho kabisa.
Yeah.
Hizi especially confessions zile ziko areas za ghetto. You get raia waga zinasema alikuwa na nyonga wase kwa hiyo kona, na unaishi kwa hiyo kona. Mimi nimenyonga hapa. Ah. Kwanza kuna watu kadhaa hawana meno hapa. Uliza nani? Sasa raia yenye imeng'olewa meno iko, mimi niling'olewa na wezi.
Kumbe alikuwa wewe.
Kumbe ni huyu jamaa. Ai, mimi siwezi kusamehe.
Wewe ndio ulikuwa mwizi.
Yeah, you guy, hapo unaweza jam. Unaweza jam na raya.
Raya ina jam kabisa. So mi ningeonelea hata ukiokoka usiconfess kila kitu.
Yeah, kaa tu na secrets zako.
Confess tu zile za juu juu. Zile za nilikuwa napenda wanawake, unajua zile za juu tu.
Yeah, hizo hizo tu.
Lakini usigo into details.
Nilikuwa na kuokoka inafaa ni vitu tatu you guy.
Yeah.
Nilikuwa napenda wasichana, nilikuwa nakunywa pombe.
Yeah. Na nilikuwa sikuji kanisa.
Nilikuwa sikuji kanisa. Watu wanasikizanga hiyo wanakuwa.
Yeah, watu wanafurahia. Yeah, but usiget to hizo details za nilikuwa na nini.
Ati angalieni shingo zenu.
Yeah.
Juu
Nimenyonga watu hapo.
Ati kuna nyoko shingo upande hapo.
Yeleza kwa nini? But sasa, you guys, I've watched too much Hollywood.
Yeah.
Na Hollywood inaniambiaga sometimes the answer is in the question. Yeah. Makarao wanatafuta raya juu raya iliacha gun kwa church. But what if the pastor is the robber? Unajua unaweza kuwa pastor na unaishi a secret life, you guy. Yeah. Uko na the cloth, alafu pia you're a man of the streets. Usiku unatokeaga unasema tu yeah. Yeah, unaweza toa kwa jina la Yesu ukufe kwa jina la shetani.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Rugged priest, eh?
Yeah, the rugged priest.
Yeah.
So Ian, unaonaje?
Pastor anaweza turn. Anaweza turn kuwa thug you guy.
Yeah.
Cause ile life unajua akiona kondoo you guy. Kondoo amekula you guy.
Yeah.
Na si yeye anawalisha. Unajua ni unafaa kuwa analisha.
Yeah.
Kondoo ako sawa you guy.
Na yeye ana struggle.
Yeah, ana struggle. Yeah, lazima anaweza kuwa moved by nini, by circumstance. Cause unaona anaona wiki ya kwanza you guy amechukua 360, 60 shillings you guy.
Hamtoi sadaka ya kutosha.
Huh?
Kuna nye anasema unajua pastor, si mimi sina cash. Nikuletea unga.
Amekula sembe ya kutosha.
Yeah, na mapasta siku hizi watu mapasta wengi siku hizi wamezoea kwenda hizi church.
Yeah.
Muitanga ni mamission ama home to home.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Analeta maombi kwako, anaona vile yani umemwandalia sirloin steak you guy.
Unaishi vizuri.
Alafu najua pasi akikuja lazima mpike.
Honey glazed.
Sikia haya.
Honey glazed you.
Get honey glazed sirloin steak.
Sirloin steak, honey glazed pork.
Yeah.
Alafu na kam siku hizi hakunaga hizo maoffertory basket, ni matray you guy. Anaona umeachilia kachwani hapo. Anaira enter deal. I'll see you after the service.
Yeah.
Yeah, I'll service you.
I'll service you. Yeah.
Wanaweza kuwa driven to that you guy. Mm-hmm.
Because inaweza kuwa funny sana like pastor iko hapo hata za kujudge jo rapture.
Mm-hmm.
Umeleta pale jo do akaona hii si 10%. Akasema hii raya, if you can't give me 10%, I'll get the 10% from you.
Si ushuru, takupigiza nduru.
Yeah, jo. Yeah, jo. Ile from housing levy to church levy, you guy.
Anakuja hivi. You guy ako na spot yake jo.
Yeah.
Mm.
Na spot yake ni karibu na church.
Mm.
Unajua karibu na church una expect raya zisiibiwe.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbe anachukua watu gana na simama kando ya church you guy.
Mm.
Unasika asylum, unaingia huko kwa church. Kutafuta safety. This dude knows.
Right where I want him.
Mpaka anakuambia tu, home says kwa nakungoja. Now it's now safe to go. You guy unatoka hivi, unashindwa, na ametoka ndani ya kanisa. Yeah, yeah, so you guy pastor naibia raya kawaida.
You guy pastor anaibia raya, unajua kanaweza kuwa ni more fire. Because pastor anaibia raya and then bado ako in cahoots you guy na makarao.
In cahoots.
Yeah.
Zile kama for example ako na kisu, ako na panga na ako na gun.
Yeah.
Amejipanga hivi.
Akiibia raya na gun, raya zikiripoti sana, anaitoa sande moja you guy.
Yeah.
Ule mwizi alikuwa anahangaisha watu, walileta bunduki.
Sikumuona sura.
Sikumuona sura. Sikuweza kumuona sababu tulikuwa katika maombi ndani sana katika kiroho. Niliamka nikaona bunduki hapo. You guys, raya zikisema zinanyongwa, yani unajua hizo crime, for example mnanyongwa na kisu sana. Si wase wataripoti kwa karao sana.
Yeah.
Naona hapana, wacha.
Hii weapon inaweza patikana.
Hii weapon itapatikana. You guy anaweka crusade tena.
Yeah.
Nataka muje mshuhudie muujiza. Ule alikuwa ananyoka watu na kisu ameleta.
Yeah.
Yeah, lakini vile ameishika anakaa ni kama anajua kuitumia.
Anaiswing hivi.
Unajua, Kuna vile raia inaweza shika panga uone huyu si pasta bwana.
Lakini unajua mwana hivyo ameifanya hivyo alafu mwana unaifanya kama mwizi. Sema zile shetani zake ndio zilikuwa zimeniingia. But you guys siwezi blame pastor anatoa raya.
Huwezi blame.
Yeah, jo huwezi kuwa hapo jo unaishi tu hivyo unaombea tu raya vizuri. Raya zinakaa kuambia, "Pastor Mwafreeka kwanzia uniombee, mambo imefunguka kabisa. Mungu aendelee kukubariki." Niko like, hakuna kitu. Na niko like zi, wacha tu nikungoje hapa nje. Naibia raya alafu naiambia nitaenda kuna utaombewa. Mungu atakupatia zingine. Yeah, inaweza fikia hiyo level jo.
And then unajua siku hizi bado kuna hiyo story ya toa simu kwa church. Si unajua hivyo?
Oh.
Si unajua siku hizi church hakuna ati sina cash. You guys, your till iko hapo kando ya pulpit you guys.
Yeah. Kuna till number. Jesus needs your money.
You guys hakuna ati unajua sikuwa nimebeba cash, hakuna cha hiyo. You guys, tunabonga kidigital.
Yeah.
Oh, naambiwanga hivi you guy.
Sasa anaweza kuwa na ziko you guys.
Yeah. Igenza kwa kali jo, cause mimi naweza weka nini?
Mpaka account number, wacha till. Mpaka account number.
You get me sana naweza choma. Nikifungua church naweza choma even more, you get. Unaweza kuwa na withdrawal number. Sana natengeneza do ukiwithdraw na pia natengeneza nini?
Oh, agent.
Yeah.
Una set up shop.
Au una
Tuna withdraw na make do na ile time una withdraw. Alafu hiyo do umewithdraw pia unanipatia. Yeah, you guys kwa tu hivyo jo. Nimeanzisha kanisa.
Oh. Oh.
Yeah.
Ah, ni serious juu kuna Pastor Dingo hiyo time mnatoa masimu you guy anazimark tu. Huyo ako na ka iPhone. Huyu ni mtu wa Samsung ai. Ngoja, sinajua kona ile anapita.
Yeah. Raya Tecno iko safe, eh?
You guy unanyongwa. You guy unanyongwa unaamua. Ile Samsung ulitoa Sunday kanisa ni unashindwa hii raia imejuaje nilitoa sana. You guy unanyongwa, raia inakwambia phone yako. Nimekuambia ile simu ulitoa Sunday, misa ya pili.
Raya nakwambia kwa nini unasound kama pastor?
Alafu inakumalizia, usipotoa utajua Yesu ni Bwana.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.